Kwa wananchi bwana, nimejaribu kuweza kupita kwenye mtandao wa Twitter na nimeweza pia kuretweet baadhi ya title tofauti tofauti, na one of the biggest title ni kuhusiana na pengo kubwa sana ambalo watu wengi na wananchi ambao wamekuwa na mapenzi na aliyekuwa mkuu wa wilaya, lakini pia Ole Sabaya, baada ya kuweza kutwikwa jela kwa muda ambao ulikuwa umeweza kufaa kwa wakati wake, lakini ameweza kurejea tena ndani ya taifa letu la Tanzania na he is back kama kawaida. Hivyo watu wengi wamekuwa wakitamani sana, yani hata wasikie kuna uteuzi wa Ole Sabaya. Yote ni mapenzi, na kama unavyojua, yani sio wote watakuchukia na sio wote watakupenda. Hivyo kwa asilimia kubwa ya almost more than 60% ya wale ambao wamekuwa wakisupport na kuweza kufuatilia itikadi ya Ole Sabaya, lakini pia na the way ambavyo amekuwa akiongoza na hata ile taaluma yake ya kisiasa na harakati zake, basi miongoni mwa watu wanaamini kwamba mbona wanaona kama kuna pwaya pwaya, yani watu wanaona ni kama pengo ambalo linahitaji mtu hata katika sekta yoyote tu, yani wasikie Ole Sabaya anakabidhiwa sehemu, lakini pia anakabidhiwa sekta fulani kwa uteuzi. Yamekuwa ni maono na umekuwa ni ushauri tu kwa wananchi, na kama unavyojua, yani kwa sisi sasa hivi tunasubiria ile last word na ile last comment kutokea kwa mwenyekiti wa chama cha CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, maamuzi yake, lakini pia na kwa sababu amekuwa ni kiongozi ambaye amekuwa na jicho, lakini pia na maono ya mbali sana katika taifa letu la Tanzania. Hivyo ni swala zima la kuweza kusikiliza final say yake yeye, yani maamuzi yake ya mwisho. Lakini kwa maoni ya wananchi, lakini pia na zile tweet za wananchi ndo kama hizo ambazo zinakuletea ewe msikilizaji, kivya mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Hatuboi Media. Vipi kuhusu upande wako, Ole Sabaya aweze kurejea tena kwenye uteuzi ama la, aendelee kukaa benchi? Tukutane kwenye comment.